Kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Deo John Nangela ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitailinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na nitawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni sana. Naomba.
Nilipowachagua nilidhani mshauri wangu mkuu wa sheria atakasirika, aone mama hanitaki ni. Kumbe nikamwona kafurahi, nikaa najiuliza kuna nini? Kumbe ni ndoto ya kila jaji kufika kule. Kwa hiyo mimi niwatakie kazi njema, hongereni sana. Lakini nataka nimshukuru sana Jaji Masaju kwa kazi ambayo umenisaidia muda wote ukiwa mshauri wangu mkuu wa siasa, wa sheria, samahani. Nadhani bado mara moja moja tukikufuata, sio mahakamani, nyumbani, utaendelea kutusaidia. Lakini niwape moyo Mheshimiwa Latifa, Mheshimiwa Deo na Mheshimiwa Ubena. Matokeo ya kazi zenu nzuri ndio zimewafanya mpande mkaongeze majopo kule juu. Hongereni sana, na ni imani yangu kwamba mtakwenda kufanya ule wajibu unaotakiwa kule. Kama tunavyojua, jukumu la utoaji wa haki nchini kwa mujibu wa ibara ya 107A liko mikononi mwa mhimili wa mahakama, na kwa mujibu wa katiba yetu muhimili huo uko huru, hauingiliwi na serikali. Kwa hiyo uhuru ule ukatumike tu vizuri, uendelee kutumika vizuri. Unatumika vizuri, uendelee kutumika vizuri. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, mwaka jana kwenye siku ya sheria nilitoa rai kuhusu umuhimu wa kuzingatia kanuni za utoaji haki kama zilivyoainishwa kwenye ibara ya 107A vifungu vidogo A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Naamini kanuni hizo zikizingatiwa kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi yenu kule juu, basi haki itapatikana na itatendeka haraka na kwa ufanisi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema hayo, nikupongeze sana kwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa mahakamani katika kuimarisha utoaji haki, ikiwemo maboresho makubwa katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA ndani ya mahakama zetu. Changamoto bado zipo, lakini mabadiliko ni safari, na safari hiyo tumeianza vizuri na tuna imani tutafika pazuri. Sasa kwa niaba ya serikali niendelee kuhakikishia wewe binafsi na mhimili mzima wa mahakama ushirikiano wetu wa dhati. Namuona mtendaji mkuu ananitazama kwa mbali. Nadhani mambo yako sio mabaya, serikali tuwafanya vizuri. Asante. Sasa kwa wengine walio hapa leo, wameapa majaji tu, wengine wamekula kiapo, walishakula kiapo chao cha utumishi huko nyuma. Niwatakie kazi njema. Niwatake mkawajibike vizuri pale ambako mmepelekwa. Hapa kulikuwa na mabadiliko. Grace, umekuwa Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, si ndio? Ni jukumu kubwa kweli kweli, na jukumu linalotaka umakini kweli kweli. Sasa naomba haya mambo ya milipuko inayotokea ndani ya nchi yetu uende ukaisimamie vyema, wewe na timu yako mkaisimamie vyema. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utakwenda kuifanya kazi yako kama unavyotakiwa kuifanya na kuiepusha nchi yetu kuingiza kwenye kutolewa kwenye maalati na kusimamishwa usafiri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naomba ukawe makini katika kufanya kazi hiyo. Wengine mlio hapa ni waombe tu mkawe game changers katika maeneo mliopelekwa, mkafanye kazi vizuri, matunda yaonekane. Tumefanya kazi vizuri, sasa hakuna muda wa kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Niwaombe sana kila mmoja pale alikopelekwa akasimamie wajibu wake. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlio hapa na niwashukuru wote mlioko hapa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.